Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Ulinzi ni mkubwa. Harmonize yupo hapa kwa ajili ya kuja kumsupport ndugu yake. Unajua Harmonize na Marioo wamekuwa na ukaribu mkubwa sana, so yuko na tagi lake hapa katika kuhakikisha kwamba wanakuja kumsupport Marioo. Si tumemfuata nje kabisa kabla hajaingia ndani, lakini tutakupa na footage za kule ndani. T-shirt yake imeandikwa love, anakuja kushow some love. Mudi Munyama anahakikisha usalama uko sawa kabisa. So yeah, tuko na Harmonize hapa na ndo kama hivyo anaenda kwa ajili ya kusikiliza album. Konde Boy. Konde Boy yuko hapa kwa ajili ya kumsupport Marioo kwenye album yake ya The Godson. Yeah, kila mtu anatamani asikie neno kutoka kwa Konde Boy. Of course tuko hapa nakutana na Salim Kikeke. Wanasalimiana kidogo. Love lazima ionekane. So yeah, anaweza siongee chochote lakini kikubwa amekuja kumsupport mshikaji wake hapa. So yeah, Konde Boy tayari yuko hapa kwa ajili ya kumsupport Marioo. Oh yeah.
Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Okay.
Very good.
And finally we have Konde Boy here kwenye uzinduzi wa album mpya kabisa ya The Godson. Cha kwanza natumaini utakuwa umesikiza album. Natamani uniambie, Marioo ni msanii wa namna gani?
Baddest.
What?
Baddest.
Okay. Na kwa mwaka 2024 wamekuwa wakimtaja kama msanii bora wa Bongo Flava. Hii kauli kwako ina ukweli wa kiasi gani? Ukiwa kama msanii pia ambao unafanya Bongo Flava.
Mimi sijaji Bongo Flava, just do music.
Okay. Okay. Usiku huu wa leo ukipata nafasi ya kumshauri Marioo, ni nini ambacho unaweza kumwambia?
Tunashauriana sana most of the time, kwa hiyo
Okay. Ni nini ambacho unamwambia most of the time?
tunashauriana tu vitu vya kawaida tu.
Okay. Moment gani ambayo wewe na Marioo ambayo haiwezi kutoka katika kichwani kwako, akilini kwako, like unaikumbuka inajirudia?
Na tulifanya wimbo wa kwanza, tulifanya wimbo wa pili, wa tatu, lakini huu pia ni special zaidi.
Okay. Sawa. Basi nikutakia usiku mwema, go and enjoy.
Thank you so much.
Okay.
By the way, Harmonize kidogo, ule wimbo wako na Marioo kwangu ulikuwa ukizungumziwa sana.
Ndo anaingia ndani kama ambavyo unatazama.
Na pia kuna siku wimbo bora kwenye naomba neno kwenye hilo production ambayo inatumika.
Yupo umeimaliza.
Oya, kwa mwandishi wa habari ambaye hana ribbon aingie.
Don't be so far, I need your love so when I call you, come over. Give me that sweet leg over. Hold me tight, my lover. Yeah. Love you even when the sky is red, not blue. Girl, you're killing me, I'm calling for my truth. Playing no games, all I'm saying is the truth. Please, baby, give it up to me.
For your love, again I. Everybody sing, never forget.
Well, ai ebana, yote haya yasingeweza kufanyika kama sio Hennessy. Of course Hennessy ndo our friends wametukutanisha hapa sisi leo, na The Godson album ya Marioo ndo hiyo ambayo umeisikia right now, tunaendelea kusikiliza. And by the way, pia kuna videos ambazo tuta preview and all that. Shout out to Harmonize He is in the house of course, na kuna ngoma ambayo ameshirikiana pia na Marioo. Tukipata chance tutaisikiliza. Waandishi wa habari, geukieni huku, geukieni huku. Waandishi, naenda kuongea na Paula. Waandishi, geukieni huku, njoeni, njoeni, njoeni. Waandishi, waandishi, waandishi. Waandishi, naongea na Paula. Eh bana, mambo vipi?
Poa poa, niambie baba.
We Paula. Sasa naongea na Paula. Anyway, lakini B Level Bar pia yuko hapa, au sio? Kakaangu. Tunaheshimu hatua na movement ambazo umepiga na kuprove kama uchawa sio kiivo, kumbe ni sehemu ya maisha. Hata Yesu anasifiwa, Mungu anasifiwa nini, na unatengeneza maisha, hela, unaajiri watu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo leo umethibitisha kama uchawa is official, ni kazi official, ama we ni influencer. Utamwongelea Marioo kidogo, then utachagua ngoma alafu tuweze kupreview kabla sijaongea na shemeji yetu.
Yes, thank you very much. Naitwa Baba P, babake na Levo. I'm so happy pia kukuona Adamu Mchomvu, mtu wa miaka mingi sana. Umetusaidia sasa hivi na sisi tunasaidia watu wengine, tumefundisha vijana kazi, wanafanya kazi ya uchawa, wanapata riziki, maisha yanaendelea, au sio? Marioo moja kati ya wasanii ambao kila mtu anazungumzia kuhusiana na nidhamu alionayo, upole alionao Marioo. Ukiona mtu anagombana na Marioo, ujue huyo mtu kichwa chake kimevurugwa sana, kwa sababu kwa namna moja au nyingine Marioo ni mtu ambaye hatakagi maneno mengi, na sisi tunaheshimu. Mimi naongea sana na Marioo na Mungu akisaidia, next project, ngoma yangu mpya itakuwa ni mimi featuring Marioo.
Amen, amen.
Unanijua kama sina juhudi sana kwenye mziki, lakini natoa, au sio? So I'm so happy my homeboy, nakukubali sana homeboy, usije kunitenga homeboy, mpaka mwisho wa kipenga homeboy, my homeboy.
Nakukubali sana homeboy. Homeboy. Homeboy.
Ngoja nichague dude hapa la kuwakomesha. Hii njozi mbona kama imetufuatilia sana kimaisha? Hii tayari hivi Adamu huko unarudisha vitu, unajua na kusikia una harufu ya kama kuku wa kuchoma, kuna vitu umekula wewe. Unanukia kama kuku wa kuchoma.
Mbasha alianza hivi hivi.
Akala mtama. Unanijua kwa ngumi. Eh bana, ngoma ambayo nimeichagua hapa inaitwa Happiness featuring Ken Soul. Happiness. I'm so happy to see you, Marioo. Thank you very much.
Good to see you, my brother Baba Levo. Nakubali.
Mwambwamwe. Eh? Si, ni happiness. Eh? Let's go happiness, babu.